Serikali imetangaza kuanza kuwapima madereva wa malori ya masafa marefu ili kubaini hali yao ya virusi vya korona. Katibu msimamizi katika Wizara ya Afya Rashid Aman amesema hatua hiyo ni mojawapo ya kuhakikisha kuwa upimaji wa halaiki unaendelea. Haya ni huku watu 12 zaidi wakiambukizwa virusi hivyo nchini katika kipindi cha saa 24. Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Huku jumla ya Wakenya walio na virusi vya korona sasa ikifikia 355 baada ya watu 8 zaidi kuambukizwa Nairobi na 4 Mombasa. Wizara ya Afya inazidi kupiga jeki vita dhidi ya msambao wa virusi hivyo. Wizara ya Afya sasa ikitangaza kuanza kwa kupimwa kwa madereva wote wa malori ambayo mara kwa mara huzuru kaunti mbalimbali kwa minajili ya kusafirisha bidhaa haswa chakula. Baadhi ya madereva watakaopimwa pia ni wale wanaosafirisha bidhaa kutoka Kenya hadi mataifa mengine.
Testing of truck drivers to start immediately at all border crossing points. The county governments to increase training of their healthcare workers by utilizing the already trained personnel as trainers.
Katika mpaka wa Kenya na Uganda huko Malaba, msongamano wa magari ukishuhudiwa kwani nchi ya Uganda tayari imeshaanza kuwapa vipimo wahudumu wa matrela nchini humo. Serikali ya Kenya ikitangaza kuwa upimaji unaendelea kushika kasi katika kaunti ambazo zimerekodi visa vingi vya korona.
We will also be targeting vulnerable groups. You know very well that people who are aged and who may have comorbidities are also at higher risk.
Kaunti zote sasa zimetakiwa kutenga sehemu za wagonjwa wa korona katika hospitali zote za rufaa.
Because of stigma of health facilities, pregnant mothers are fearing to go to health facilities. Immunization has now gone down.
Serikali aidha imewataka Wakenya wote kuwa waangalifu pamoja na kutokaidi masharti na amri ambazo zimewekwa ili kuzuia kusambaa kwa korona. Huku mvua nyingi ikizidi kushuhudiwa katika maeneo mengi nchini, serikali inapiga darubini kuhakikisha kuwa ugonjwa wa malaria hauchipuki na kuhujumu juhudi za kupambana na COVID-19 nchini. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.